Ama zingemtatiza. Lakini kupitia anointing ambayo ilibebwa na Daniel, anointing ambayo ilitembea na Joseph, wapendwa, ninashukuru sana kwa sababu ile anointing ilimfanya akashinda vita. Na anointing huja na vitu mingi, maana hekima ni moja yake ya zile neema ambazo zinaandamana na anointing. Nguvu za vita, nguvu za vita ambazo zinafungulisha milango ni moja ya neema ambazo zinaandamana na anointing. Na leo niko naambia Bwana tusaidie kwamba tutapokea anointing for battle. We can receive anointing for battle. Watu wengine wakisikia vita wamekaa chini. Na wapendwa, maisha haya ni ya vita. Maana na Matthew anasema vizuri, until the time of John Baptist, the kingdom of God suffers violent. Na because we have people who are violent, they are still advancing. Wapendwa, ni lazima tu advance. Na tuna advance kwa sababu tuko kwa vita, na hizo vita tutapigana nazo na tutazishinda. Dani, usalimie tu ndani tu. Ndani tuko na yeye. Simama tu usalimie. Amen. Thank you. Karibu sana ndani. Ndani anachoka Machakos. Wale hawajui. Si unajua Machakos? Na unaingia kabisa unafika. Unasikia pahali kunaitwa Katelembu na huko saidi iko. Sasa utakuwa umekaribia kwake. Na si unaona kuna watu wanatoka Machakos wanakuja hapa. Na wewe umetoka mbali. So si unaona pastor anajua watoto wake wote mahali wako. Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba anointing inafanya nini? Inaleta vitu mingi sana. Kwa hivyo Bwana tubariki. Kwa hivyo in the book of First 2:27, I want just to teach about 2 points ambazo za maana sana. First John 2:27. Biblia inasema, but the anointing which you have received from him abides in you. First John 2:27 inasema, but the anointing which you have received, it will do what? It will abide from him, abides in you, and you do not need that anyone to teach you. Hauhitaji mtu mwingine afanye. Unaona anointing inafundisha. Hii ni anointing, inakufundisha, inakupea hekima, inakuelekeza. Kuna mambo mengi. Mambo mengine hauhitaji ati ufike upige mtu ndio huyo upigane naye ngumi nifanye nini, hapana. Kuna vile Mungu anakusaidia ya kwamba mambo yakija ambayo yanayokupiga, ni mwelekeo gani ambao unapaswa kuchukua? Ni njia gani ambalo Mungu anataka uchukue? Maana nisema kwamba that anointing will not only do any other thing but will teach you, but also the same anointing teaches you concerning all things, and is true and is not a lie, just as it has told you, you will abide in him. Naona sasa how the anointing glues our life, ama inatuattach kwa Mungu. Tunatembea na Mungu katika njia zinazopendeza na tunapigana vita vizuri kama Timothy vile anaambiwa na Paul, I have fought a good fight, I have completed the race. For you to complete the race, you need to know that you need to fight good battles. Wapendwa, battles za familia, battles za huduma, battles zote ambazo Mungu anatusaidia kupigana, hatutaweza kama hatuna utukufu huu ama hatuna haya mafuta ya kupigana vita, maana inaandamana. Huyu ni Roho wa Mungu, maana we are launching deeper in the spirit. Na kitu kimoja ambayo tunapokea wakati we launch deeper ni kupokea neema ya anointing ya kupigana vita katika njia ya urahisi sana. When we launch unto deeper, nataka nikuambie tutaona mashujaa wengi. Unapita jambo mpaka tunakuja tunasema kweli huyu dada ameokoka. Unapigana na mambo, unapita hiyo ng'ambo ingine mpaka tunauliza huyu alipenya aje? Tulikuwa tunadhani ameenda, tulikuwa dhani familia imeisha, tulikuwa tunadhani sijui. Wanasema kudhani kwao kunakuwa ni ushuhuda kwako, kwa sababu watasimama wakisema kwamba wameona Mungu wako. Amen. Kama Nebukadnezar analala anaamuka, anauliza Daniel, hata saa hii uko hii shimo na huyu amalizwa na masimba. Ha? Ambia niko hapa. Na wao waliomweka wanamtoa. Ni kwa sababu gani? Mtu aliye na anointing si wa kukuliwa na mbweha ama tu vitu vidogo ama vitu kubwa kama hizo zinaitwa simba. Unakuta kwamba una survive Katikati. Wakati apostle alikuwa anatufundisha kwamba you can succeed where other people are not succeeding. Yani succeeding somewhere where other people are not succeeding. No, na succeed in fact. No, naendelea. Na watu wanauliza, Emali ulifanya aje? Tulienda pale tukajaribu huduma, sisi tulikaa chini, tukafunga tukaenda. Sisi tulikuja hapa tukaanzisha biashara na zaidi tukafanya nini? Tukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unafikia kupokea anointing, unapokea anointing kama hii ambayo Biblia inatuahidi ya kwamba tutaandamana nayo milele. Si kwamba ni anointing ikija itakuwa inaondoka maishani mwetu. Wakati unapata hii anointing, Biblia inasema kwamba itatufundisha kila kitu chote juu ya maisha yetu ya wokovu, jinsi ya kupigana vita. Na nikaunganika katika kitabu cha Psalms, inasema kwamba the Lord will help you on how to, he will teach you how to fight your battle. He will teach your fingers. The Lord will teach your hands on how to fight. Amen. Yaani mikono yako inafundishwa vizuri. Inafundishwa jinsi la kupigana. Wapendwa, nazidi tuhekimike, maana tunajua vita zetu si za kiroho. Vita zetu hakika ni za nini? Vita zetu si za mwili, ni za kiroho. Kwa hivyo ninatamani kwamba tuweze kuwa na hekima sana. Biblia inasema katika Isaiah 10, wacha tuseme Isaiah 10, Isaiah 10:27 inasema, it shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder and his yoke from your neck. Because of what? Because of anointing. Isaiah 10:27 inasema kwamba vita, maana burden inamaanisha uko katika vita. Ni watu wengi wanatembea, lakini burden, mambo ya vita ni mengi. Mambo ya vita ya kihuduma ni mingi. Adui utaka kutumia burden kama hii ili akuslow, ili aweze kukureduce, ili aweze kuleta aibu kwako. Kuna mambo mengi inaandamana na wakati burden inakuja kwako. Unakuta huu ni mtu mkubwa katika ulimwengu wa kiroho. Mtu kama Gideon, ukisoma that is Judges 6, unaona Gideon vile anatajwa. Ukisoma that chapter, unaona Gideon tu anatajwa kama mtu ambao ni shujaa, a general. Lakini vita ambazo ziliweza kumreduce ama vita za Wamidiani zilireduce mtu anaitwa Gideon mpaka anakaa mtu wa woga. Woga kabisa. Mpaka akiambiwa kwamba you are general, anauliza general wa namna gani? Hakuna. Akawa reduce. Na ndipo Biblia inasema kwamba wakati anointing ilikuja kwa huyu ndugu, wakati alitembelewa na Mungu, ndipo alitolewa mahali pale. Encounter yake na Mungu ilimtoa katika kujificha, kusiaga ngano, akaenda kuongoza wana wa Israeli mpaka akapata ushujaa. Madhabahu ambao amekaa nayo kwa nyumba ya baba yake. In fact akiambiwa na Mungu, si uamke usiku, kata ile mti unaitwa Ashera uko pale, hiyo madhabahu ya baba yako ondoa. Na alikuwa anajua wazee wanakutananga hapo kila wakati, wanafanya matambiko yao, anafanya kila kitu. Nataka nikwambie, wakati alipata anointing alijua kupigana. Na akakata hiyo, alikata huo mti akaondoa. Alipoondoa, what happened? Hata wao wazee waliandamana, wakasema kwamba tunataka tujue huyu Gideon ni nani, kiwango gani amefika, anaweza ondoa madhabahu ambao si yeye hata ameweka. Wazee walio na hekima na wako na miaka mingi ndio wameweka. Nimeshaenda mahali ukaongeleshwa kama mimi vile niliongeleshwa, kaambiwa na wazee, wewe unataka kutupita, maana naye ninapigana na madhabahu yao. Saizi wanachinja mbuzi, saizi wanafanya matabiko, wana make sure kifo ikitoka kwa, unajua unaweza weka huu kitovu ni mbaya kama hujui kushughulikia kitovu. Anasema saa hiyo kama ni kijana fulani huyo, tukimalizana naye mwaka huu, huo mwaka mwingine tufanye nini? Walikuwa wameweka pattern sako vizuri, wanasema tunapiga hiyo, tukipiga kwa huyo tunaenda hivyo. Na saizi wanakutana wakati kuna shida kama hizo, wanasema hai tunaomboleza sijui nini, lakini situpewe mbuzi. Wanaweka vitu zao chini tena. Wakati Mungu alinifunulia hii kitu, sikugojea. Nilianza kuondoa ashera zao. Tulifika kiwango cha miezi midogo, wakaunganika, wakasema niitwe kwa kikao. Mimi nikidhani ni jambo la kushukuru ama kusema tunaendelea vizuri. It was just a meeting directed to me. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nikamwambia mimi sina shida, mimi sina mtu nimekosana naye, hakuna mtu ambaye nimemkosea, hakuna mtu niko na deni na yeye. Nikamwambia lakini kuna kitu kimoja ambao nimekataa, sitakubaliana na nini, na ile matabiko mnafanya. Haleluya. Nikamwambia sitakubaliana naye. Akaniambia, na wakainuka wote. Nikamwambia mimi sina shida, lakini sitakubaliana na mambo yote, maana nimeona pattern ambayo mnaendelesha ni kutoa watu, ni kutoa watu uhai, ni kuchinja watu. Na hiyo madhabahu yenu ya kuchinja ninaibomoa. Na nikaanza kupigana. Mungu alinisaidia. Ilikuwa vita, maana hata kuna mahali nipitia, ni Mungu aliponya, akaniponya. Na ndipo ninajua ukisimama na Mungu vizuri, Mungu ako tayari kukutetea. Mungu ako tayari kukupitisha hata kama ni katikati ya moto, yeye ako tayari. Akawaambia vizuri, wakaenda, kuna mahali hawakuenda. Wakachukua vitabu, wakachukua pesa, wakachukua nini. Mungu akaniletea hizo vitu vyote. Wakaelekeza vita kila mahali. But God stood with me. Mungu alinibeba akanitoa mahali pale. Nasema nini? Wakati anointing iko juu yako, iko na nguvu ya kuweza kuleta chini kila madhabahu. Na ninakuombea neema hiyo siku ya leo, ya kwamba pokea mafuta, pokea nguvu ambazo zitakufanya uangushe zile madhabahu ama yale maroho ambayo limeweza kuzuilia watu wenu, yameweza kuweka patterns zingine katika maisha yenu mpaka ku advance kwenu kumekuwa shida. Mungu akawasaidie mtoke mahali pale, maana wakati Gideon alipata that encounter, that's the time we see Daniel doing more ama the things which a man cannot do, because there is another extra force, there is a divine power which has started operating in this man. Na hiyo ndio neema ninaomba ukatembee naye, maana ukitembea naye utaangusha vitu mingi ya mali hii, utaangusha mambo mengi nataka kukutoa kwa huduma hii 2024. Hautakuwa mtu wa kuzuiliwa tu kuwekwa mpaka na kuondolewa kando, maana ni lazima wapendwa tufike katika hatima zetu. Haleluya. Ni lazima tufike mahali Mungu alituandikia, mahali Mungu alisema tutafanyika tuwe. Ni lazima tufike mwaka huu. Na vile nimesema jambo moja jana, nilikuwa na share na one of the boss, nikamwambia ninaomba kila mwezi, kila mwezi, sasa hivi tuko mwezi wa kwanza, ninaomba kila mwezi uwe my season of entering to another new season. Yaani iwe mlango, nikimaliza mwezi wa kwanza, nikiingia mwezi wa pili, nione reality ya Mungu katika mwezi wa kwanza, nikiingia mwezi wa pili, nione mambo mapya ambayo sikuwa naye. Haleluya. Ninaomba uweke hiyo pattern hivyo. Yaani kila mwezi, kila mlango ukiingia, kila mwezi uwe na mambo mapya yako. Ukiingia unaona kweli. Na hiyo kile kitu kitakusaidia ni wakati anointing ya Mungu inakubeba, inamiliki kabisa maisha yako, mpaka wakati wote kuna vita na milango ambao inakataa kufunguka, hiyo milango inakupea wazi ama inafunguka bila kung'ang'ana katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni neema na kuombea mpendwa siku ya leo. Ni lazima kila mwezi wa mwaka huu wa 2024 uwe unaasha in mambo mapya katika maisha yako, au utakuwa unafananisha kila mwezi. Yaani January inafanana na February? Hapana, haiwezi. Haleluya. Haleluya. Kataa kama mimi. Mimi nakataa miezi kufanana. Natangaza kwamba kila mwezi na mambo mapya ya Mungu katika maisha yangu. Kila mwaka wacha ukawe na mambo mapya pia ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? God is able to give me speed. God is able to give whatever I want to have it, so that I get to the place ambaye ndani ya moyo wangu ninasikia nafurahisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mstari ambao ninataka kusoma uko katika 2 Corinthians 2:14. Ili nikupee points mbili zinakusaidia. Ona vile Mungu anapea assurity, assurity of victory. Kwa naangalia mstari naambia Bwana, through the power of God we have been given the power to overcome. Now thanks be to God who always lead us in triumph in Christ, and through us diffuses the fragrance of his knowledge in every place. Amen. Another version hapo inasema kwamba now thanks unto God who caused us to triumph in Christ and make manifest the savior of his knowledge by us in every place. Amen.
Nilikuwa naangalia huu mstari nikasema, wapendwa, si ni assurance ya ushindi ukiwa na Mungu, yaani kupitia Yesu Kristo. Ninashukuru kwa sababu neema tuliyopewa, tulipewa neema ya ushindi. To triumph ni kumaanisha kwamba hakuna kitu ambao kitaweza kuwa kinakupinga ama kinakuzuia katika eneo yako ambao Mungu amekupea katika safari yako ya kuadvance to another new place. You are able to overcome, triumph, to overcome, to go over. Kama kuna kitu yote ambao, hakuna kitu kizuri kinasaidianga kama mtu ambao anakimbia mbio za hurdles. When you jump the first, that is hurdle. Yaani kitu kimoja unakuanga ndani ya moyo wako unajua ni kwamba you are near the finishing place of winning. Yaani uko mahali pa kupokea taji. Uko karibu kupokea taji. Uko karibu kuingia maeneo ya ushindi. Amen. Wakati unavuka saizi hata wengine wanga wanaanza kuhesabu niko na hurdles ngapi ambazo zinasalia ili nimalize my race. Na saizi unaanza unajua ni tatu. Wakati unapita ya moja unajua kwamba I am just remaining with two. Tena ukivuka ingine the same. Then the third one unamaliza, unashika kamba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo imefanyika katika Mungu ama Kristo Yesu. Ametupea uwema ama nguvu za kuweza kushinda kila changamoto yote. Wakati anointing inakuja juu yako, this is the victory we receive in Christ Jesus. Ya kwamba kila wakati we are able to walk over all the hurdles placed before us, na tuweze kuona Mungu ametupa ushindi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha James 5:14, nataka tu ninaweka msingi zaidi ili tuchukulie umaanani wa anointing. I need this anointing today. I need the anointing for battle. Mungu nipe anointing ya vita. Maana vita zinakujanga na kila direction. Na zingine zinakuja zikuweke chini kabisa. Yaani hiyo jamii ingeenda mbali lakini nakosa kwenda mbali. Hii huduma ingeenda mbali lakini nakosa kwenda mbali. Lakini kupitia neema hiyo ambayo Mungu anatupokeza leo, wapendwa, tutaenda mbali. Biblia inasema but each one, mstari wa that is 5 inasema, is anyone among you sick? Ni very, very common verse. Nataka kutumia mahali pamoja nilikuwa na pananitia, nilisoma mpaka nikaona pamenipea ufunuo. Let him call for the elders and the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. And pale mbele inasema kwamba and uponyaji utaweza kupatikana katika maisha. 35 James 5:14. Biblia inasema kwamba kuna yeyote mgonjwa, nilikuwa naangalia ugonjwa kama roho ambayo limekuja kukuzuia. Najua wakati unaweza kuwa tulikuwa tunakimbia sometimes tukiwa vijana, na tukiwa vijana tunaweza enda mchezo wetu tukizunguka mahali tuwe na watu ambao wanajua kufanya obstruction. Wakati mahali tunaenda kutokea na, ama tunataka kuwepa, unakuta yule ambao tunamwepa amejua mahali tunatokea, na immediately, maana pale ni mahali palia na upenyo pa kutumia shortcut kwa yale mambo tunataka kufanya, tunakuta tayari ametuwekea roadblock mahali pale, tunakuwa hatuwezi pita. Na wakati naona ugonjwa jinsi unaweza kuwekea roadblock, ambao ugonjwa unaweza ulinganisha na kitu chochote kinakuja katika maisha yako kikuweke chini. Inaweza kuwa ni roho ambayo imekuinukia katika mambo yote ya familia, kazi, biashara, huduma, mambo kama hayo, na imekuja kukuzuia ili usiadvance katika eneo jipya. Wakati naona James anasema kwamba wakati anointing inakuja juu ya mtu aliye na hali kama hii, kile kinapatikana kwamba hiyo hali huwa ina melt ama inaondoka, na yule mtu anarudi kuwa na uzima ama kuwa na hali ya usawa. Ninaona naunganisha na wakati mtu anatembea na anointing, maana kile kinaondoa shida katika huyu mtu, vile Biblia imetuahidi ya kwamba ni anointing, the power. Anointing is power. When you walk with anointing, unatembea na nguvu mingi sana. Na tunaona vitu vitatu ambazo zinasaidia utembee na anointing. Hizi zile zilifanya Daniel aweze kushinda vita. Na leo naomba Mungu atusaidie. Vile Biblia inasema kwamba anointing Inafikia kuvunja the oil, anointing with him with the oil in the name of the Lord. What will happen? For 15 nasema kwamba and the prayer of faith will save the sick. Amen. The prayer will save the sick, and the Lord will raise him up. And if he has committed sin, he will be forgiven. Unaona vile haya mambo yote inaondolewa kupitia maombi ya imani. Tayari anointing inavunja nguvu ambazo ni za ugonjwa, nguvu ambazo zinalete infirmities katika maisha yako. Unaweza enda kusoma Psalms 24:7, 8. Sitaki nisome sana. Nataka niseme keys to turn down the yokes of the devil. What are the keys? Kuna vitu ambazo nataka niende. Unaweza soma hiyo Psalms, nimesema Psalms 24:7 to 8. Unaweza enda soma hiyo andiko. Nataka niende some of the keys to turn down the yokes of the devil. Ama how to turn the might loose, how to turn. Mkuu wa anga wa mali unaweka chini mambo yake yote. Kitu cha kwamba the knowledge of the word of God. When we have the knowledge of the word of God. Nataka kusema kwamba the word of God is the principle for the source of strength. But hapa ndio mahali ukipata ufunguo ni wapi huwezi inuka. Ukiona saa hii tunalemewa na mambo, kuna mambo ambayo tuyajui. Nataka tusome hiyo point tu, nataka leo nifundishe mbili. The knowledge of the word of God. This is one of the principle for the source of strength. Ufunguo mmoja na kufanya uoperate na anointing. Ninajua kuna watu hapa tumewaombea ujazo wa Roho wa Mungu. But Holy Spirit knew, ama Roho wa Mungu aliye ndani yako hana mahali pa nguvu akikosa neno ndani ya moyo wako. The backup ya nguvu za Mungu ndani ya mwanadamu inatokana wakati mwanadamu ako na neno. Ama the Holy Spirit will be so powerful in you wakati anapata moyo umekolea neno. Na leo tunaendelea kuomba, maana Mungu atusaidie tuweze kusoma Biblia. Kila wakati natuma. Sasa hizi tuko Genesis 30. Wangapi? 30? 38? 32? Tuko 30, 38, 36. Tuko 36. Tunaenda 39. Na that is Matthew 13. Tunaendelea huko. The principle of the source of the strength. People have Holy Spirit resting upon the word of God is so much operational. He become operational. The Holy Spirit become operational when he sits on the word of God. Wakati uko na Roho wa Mungu na uko na neno, unajua neno lasema kwamba I'm not sick, I'm healed. Wakati uko na neno unajua kwamba I will not, mimi sitakuwa mtu wa kukopa, nitakuwa mtu wa kukopesha. God blesses the hands of my work of my hands. Yaani neno najua kwamba Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unafahamu vizuri ya kwamba the scepter of the wicked have no power of the righteous. Amen. You know how devil is the word in the book of Job 5:12 inasema vizuri ya kwamba God also breaks the devices of the wicked. Anaondoa silaha za ule mdhaifu. Wakati unainukiwa, wakati wote unajua ya kwamba you have a project, you have the word in Zechariah kama ile tumesoma 4:9, ya kwamba unajua vizuri ya kwamba huu Zerubabel kupitia mkono wa Zerubabel aliweka msingi, naye kupitia huo mkono, kupitia msingi akaweza kufanya nini? Kupona. Ukijua hiyo maandiko mahali palie na neno, maana Biblia inasema kwamba let this word of God dwell in you what? Richly. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu kimoja kinakufanya uweze kuwa chombo kikubwa cha kupigana vita ni wakati uko na neno la Mungu, maana utaweza kujua kile Mungu amesema juu ya maisha yako ama juu ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema katika kitabu cha Daniel 11:2, but the people that know their God, we can only know our God through the word of God. But the people that know their God shall be strong, and they shall do what? How many are prepared to do exploit this year? Wangapi ambao wanasema mwaka huu ni lazima, wakati tukisema kwamba ni lazima kila mwezi uwe na mambo, ukuje na mambo mapya, ni lazima tujue tunapaswa kuwa na kifunguo cha neno. Kifunguo cha neno kinapaswa kuwa juu yetu. Hiyo jamii ipone, au watoto waingie, Bwana atende mambo. Ni lazima wapendwa. Let me give this testimony. Juzi tulikuwa tukiwa tunaomba na jamii, na tukafika wakati mwingine tukiendelea, what happened ni kwamba Mungu akaniongelesha. Ilikuwa nia wakati ama karibu wakati watoto walikuwa wanafanya exam, na Vicky huyu mtoto wangu alikuwa anafanya exam. Tulikuwa tumeongea mambo mengi, tumeongea hata na Catherine, na nitafanyaje mtoto sijui nini. Na by that time kuna mambo yalikuwa yamemlemea. Na kiwa pale nikiomba, Mungu akaniambia uko na uwezo wa kuingiza huyu mtoto kwa ushindi. Uko na uwezo. Nikauliza Mungu nitafanya nini? Na God spoke to me direct. Akaniambia fanya hivi, kabla ingie kwa mtihani, every day simama na dhabihu. Kabla ingie kwa mtihani, simama na dhabihu. Walk na yeye mpaka uingie, ingia na yeye. Hivyo. God gave me a key. Na immediately nikasema, I had to do a fellowship. Nilisema nyumbani, tukatoa dhabihu pale na nikawapia mwelekeo. Mwambia twendeni. Na that time silence nikamwambia, hata wakati nikawa naambia Mungu, I'm just waiting for the results. And I thank God for what God has meant through him. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kilisaidia? Wapendwa, ninaomba Mungu atusaidie sana. Nilijua unaweza beba hiyo biashara yako, unaweza beba huduma yako, unaweza beba familia mpaka unaingia naye mahali pa heshima bila kupingwa. Niliingia nikasema I'll go. Hii jamii sitaiacha. Kuna watu tukipigana, tukipigwa tu hivi, tunaachilia kila kitu na tukakaa chini. Unapigwa once, sasa unasema I surrender. Sasa nitafanyaje? Na unakaa. Lakini nikajua kumbe nikiomba na nijue kwamba kuna njia nyingine naweza fanya tu, niungame na Mungu anielekeze kama vile alinielekeza. Hata at that time, yani nilisikia sauti mpaka nikamwambia Mungu asante. Thank you because you have given me. Now I will not be ignorant. Nikachukua kitu unahitaji saa hii wapendwa, hata hiyo jamii unataka unaweza iweka mahali inafaa, unaweza itoa mahali iko uweke mahali ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu unataka, maana nilikuwa naambia Mungu nitasema nini wakati saa hizi nimekuwa nikisimama nikiombea watoto nikifanya nini, itakuwa ni si ni vita kubwa sana, na vita zilizotoka. Hebu niambie, juzi nilikuwa na it's something to say, ni mambo tu ya kulea, lakini ikafika mahali unakuta mtoto amekufunua nguo uchi kabisa. Sasa na ni wewe saa hizi mahali umeshikilia katika huduma, utafanya nini? Na huwezi kimbia Mungu, ama utoke kwa huduma ama backslide kwa sababu ya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana fanya ile kitu unaweza fanya kama mzazi. Ni nini unaweza fanya kwa hiyo hali ambao unapigana naye? Hakuna kitu ambao ni ngumu kwa Mungu. Na ndio Mungu akaanza kunionyesha vitu zingine sasa. Kaniambia hata hizi vitu zingine uliona ni kama ni ngumu, si ngumu. Mungu amekupa hii madhabahu. Tumia haya madhabahu. Simama na hii madhabahu. Ingia nazo. Shika kitu ingia nacho, mwambie sitakiacha. Si Musa alisimama Exodus 10 akaambia Farao, hata ukwato sitafanya nini? Sitaacha. Ukwato sitaacha. Sasa na Mungu ndio akanikumbusha, akaniambia sasa ungekaa huko ukisema sasa wewe ushikangi kitu, wewe hata wewe, hata wewe. Sasa ningekaa kwa kiti nilalamike na mimi niseme tu nimesoma. Sasa hakuna shida. Sasa wewe na wewe ushikangi kitu, hawa wacha kavu. Mungu aliniambia ukianza hii safari mapema. Hivi ndio watu wanaingizangwa mahali ambapo wanafaa. Ukiweka kitu kwa moyo, usikiweke na unyamaze. Enda tu ulize Mungu, nifunulie siri. Unataka nifanye nini? Hii ndoa nataka kutembea naye mpaka alisimame. Nioneshe. Nilikuwa dhani ni pesa mingi nitakuwa nasimama naye.
Lakini nikawa ninasema nimefanya agano na yeye. Kila siku nikikuja mahali hapa, Bwana nitakutolea. Na si kwa kitu kingine, nakutolea kwa sababu ya hii. Ni kwa sababu ya mtoto. Nataka kuingia na yeye. Sio kama kuna mtu anataka kuingia kwa kazi. Kuna mtu anataka kuingia kwa mambo yake ya maisha. Si uingie kwa maombi vizuri. Unganika na Mungu, fanya Mungu. Unganika na Mungu kwa dhabahu, kwa angano. Angana na Mungu. Mwambie Mungu ninaangana na wewe. Kabisa naangana na wewe kwa hii madhabahu. Na najua Mungu utafanya. Nataka nikuambie utaingia. Utaingia bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakwambia Mungu ako na njia mingi za kutusaidia katika maisha yetu. Na hapo ndio nasema those who know, Mungu alinifanya sasa nimemjua, nikajua I can change any situation. I can balance issues in my life. I can bring things ambazo zilikuwa ni kama zimepotea nisiweke mahali zinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nimejua Mungu ni Mungu wa agano. Kuna principles za Mungu ambao ninajua nikimweka karibu na mimi, nikimshikilia, hataweza fanya nini? Hataweza kuniondokea, atatembea na mimi. Na nikajua kweli Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo may the Lord help you today, ya kwamba hata wewe kama kuna kitu kimekuzuia usilie, mwikimbilie Mungu kama mahali kama hapa, na itakuwa vizuri. Biblia inasema wale wanamjua Mungu wataweza kufanya mambo makubwa. Nilijua Mungu nikajua sitaenda msaada mahali pengine. Unaweza enda kusoma 1 Corinthians 2:10, for the Spirit of God searches all things, all the deeper things. Oh my God. First, hiyo ni verse ambao tutairudia mara mingi sana. Ni wakati wa vita. Yeah. Wapendwa, kama mahali unataka saizi uweze kuwa na anointing, ni kwa sababu gani? Why do we need an anointing? Because that anointing is the Spirit of God. And the Spirit of God reveals. God has revealed them to us. Anasema mstari wa 10, anasema kwamba the Spirit has revealed to us. Yeah? The Spirit searches all things. Yes, the deeper things. Hebu niambie. Ilibidi niulize Mungu, na at that time tulikuwa tunaenda mfungo wa siku kadhaa. Na nikiwa katikati ndio nikaambia Mungu, nisaidie nijue ni kitu gani napasa kufanya. Kwa sababu hili jambo mimi ni kama ni kuongea nimeongea, kama ni kuita hata akina Irene nimemwambia nisaidie mnitrainie mtoto. Bwana Yesu asifiwe. But God is faithful. Hallelujah. Mungu wetu ni si Bwana akujaze na nguvu zake, ili zile vitu ambazo zimefichika zilie ndani kabisa, hata kuzijua ni shida, uweze kuzijua, uweze kuzielewa. Maana hakuna kitu kibaya kama kupigwa na shida na ujui shida hii inatokana na nini, na kama inatoka na shida hii, inatokana na hii jambo, ninaweza aje kuiondoa maishani mwangu? Wapendwa, wakati tunalilai ama tunapokea anointing ya kupigana vita, hivyo ndio Mungu anatusaidia ya kwamba the Holy Spirit is able to search for us, to reveal to us the deeper things, vitu ambazo ni fiche. Nilikuwa nasema nyumbani, kama ningekaa mahali pale, tulipoteza one of the officers ambao my cousin, and by that time alikuwa Air Force. Lakini Mungu akanitolea kitu, akaniambia enda ambia huyu atokane na hii nini, maana hapa kuna mahali mtego umewekwa. Lakini hakusikiza. Lakini Mungu akafunua kila kitu kwangu. Na from there watu wanakaniita mbaya, sijui nifanye nini. Nikamwambia sasa umbaya ni ili naye niingie mtego. Hebu ni umbaya ni kuitwa kwa mbaa, ati mkakae kwa kikao. Kwenda kuingia kwa mbaa ukae kikao. Azi hiyo ndio mbaya. Kwa sababu sasa umejitenga, umeokoka. Sasa watu wameona umekuwa mbaya. Kamwambia, I'm happy because of that. Ni heri uitwe hivyo, lakini kesho uone baraka za Mungu ikiambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si utoke kwa vikao vingine. Mungu aanze kukufichulia siri. Kuna vile Mungu watu, hata kuna watu wako hapa, Mungu anataka awatenganishe na watu wengine tu. Mtoke tu kwa watu, maana ile kitu kilisaidia ni kujitenga. Na Mungu akitaka kufanya kitu mpya ndani yako, ni lazima akutenge. Ni lazima akutoe kwa watu wengine, akutenge kwa watu wengine ambao wataenda na wewe. Jana nilikuwa naambia wapendwa tukisafiri ya kwamba kuna anointing unaweza pokea hapa, si ya kuombewa, ni kwa sababu ya kujiassociate na watu wengine. Kuna baraka zingine ambazo zinaweza kuja kwa maisha yako, si kwa sababu nimekuombea, but associating yourself with the pastor.
Ile tu pastor, nataka tukae pamoja, tutembee. Yaani tukae, yaani ninapendezwa na mambo mengine. Hivyo tu. Kuna jamii zinaweza badilika hapa ukipata kujiassociate na jamii ambazo zinatembea na Mungu vizuri. Kuna jamii inaweza tembea na jamii ya Catherine. Kesho unakuta hiyo jamii iko sawa, imepona, iko sawa. Kuna watu unaweza anza kuassociate na ndivyo hata Biblia inasema vizuri ya kwamba bad company corrupts good people. Amen. Watu wazuri tu wanapotezwa. Unaweza kaa na mama anasengenya, anafanya vituko hivyo, maisha yako yaende hivyo, yakuwe hivyo sambara sambara, ikuwe haina chochote. Lakini unaweza unganika na watu, utapo anointing, utapo anointing tu by association, it's not even by praying. Amen. Hiyo ni jambo ambalo naomba Mungu atusaidie. Hebrews 2:3. Acha hizi zingine maana umejua knowledge. Knowledge about Christ. Knowledge about Christ. We can escape. Nilikuwa naangalia how we can escape. Biblia inasema kwamba how shall we escape if we neglect so great salvation, which at first began to be spoken by the Lord and was confirmed to us by them that had him. Amen. This is so powerful. How can we escape? Nilikuwa naanzia hapo. Our escape can only come through wakati unajua wakati tunasema tujue neno, Biblia inasema katika kitabu cha First John ya kwamba in the beginning there was word, and the word was, and the word was, ya neno ni Mungu. Na kitu kimoja ambacho kitakufanya to escape from all dangers ama issues za maisha is when now we receive, ama tunaingia kupokea neno ambalo hata tulipokea na pia tuliconfirm kwa wale ambao walipokea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema there is confirmation here ambao pia kupitia wale walipokea, tuliweza kutolewa katika kuni ama katika moto, katika mahali ambapo hapakuwa pazuri. We escaped. Kile kinaweza, kuna anointing wakati mpendwa, tunapokea huyu Yesu na tunaanza kupokea, tunapokea nguvu zilizo ndani yake. Wakati katika wokovu, wakati tunapokea wokovu wa Mungu na tunaanza kutembea katika ile njia ambayo wokovu unataka tutembee. Wapendwa, kuna anointing ambao huwa tuna create katika maisha yetu, na hiyo anointing ndio inatufanya tupigana na zile ngome ambazo zuia watu. Haleluya. Hizo ngome tunaweza ileta chini tukiwa tumeaccumulate anointing kupitia wokovu tuliopokea, na tukakaa vizuri, tukatembea vizuri, tukamshika huyu Mungu vizuri. Hii ni jambo ambalo naomba Mungu atusaidie, ya kwamba kweli neno ambalo tumepokea ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, neno ambayo tunaipokea kwa hii madhabahu. Na kama hii neno ikubadilishi, unapaswa kuambia Bwana nisaidie, maana kama nilimekuja hapa na vile nilivyo, kuongea kwangu ni hivyo, kuishi kwangu ni hivyo, na pia sina neema ya kuongezekanga katika neno. Ninapaswa kuambia Bwana, no, this man, ni lazima vitu zingine nipigane nazo, ni lazima nijue huu ulemavu unatokana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nipigane mambo mengine, ni lazima nikue, increase in growth, increase in word, increase in prayer. Amen. Ongezeka katika neno, pata na time, kaa na neno, meditate, lisome vizuri, itafune. Hata sometimes Mungu anafikia. Mimi nimefurahia maana sometimes nikichukua neno nikae mahali pale, maana sometimes unajua hata tukisema tunyamaze Mungu atuongeleshe, hiyo si hekima. Si hekima sana, si hekima. Mungu huongea hata bila mambo mengi sana, lakini Mungu huongea kwa haraka wakati una interact na neno. Wakati unachukua hii neno unakaa naye, Mungu anaongea sana na sana specific juu yako. Hata unabii atakupea, anakupea hata unabii hapo. Wakati tunanyamaza hivyo, naona meditate, hiyo kitu imekusumbua, nataka uinteract na neno. Kuwa tu na hiyo tabia kwa simu, vile Mungu ametusaidia kuwa na simu, siko na Biblia na Biblia zingine nzuri.
Kabisa Mungu atusaidie. Na kuwe na version mingi. Unaweza soma hii version ya Kiswahili, hii ingine. Endelea katika hali kumtafuta Mungu. Ukipata your hard copy vizuri, kama vile tuko naye kwa hapa kwa madhabahu, itumie. Kama vile tuko kwa Genesis, endelea. Ni kama leo nikisoma, nilikuwa nasoma tu Joseph, nilikuwa nafanya devotion usiku. Na nikaenda tu mahali Joseph, Biblia inasema kwamba this man prospered in everything. Mpaka ikafika time Potiphar akamchagua kuwa msimamizi wa boma yake. Na sasa nikiwa pale nikasimama hiyo mistari mbili. Nikauliza, why did Joseph did prosper? Nikaenda pale juu, because he was with God. Nikaanza kujiuliza, how can I be with God? Ninasaje? Maana Biblia inasema because Joseph was with God, Joseph prospered in all, in everything. Kwa sababu gani? Alikuwa na Mungu. Mpaka wale watu ambao wana Mungu wanakuja nasema huyu hata wacha akuwe msimamizi wetu, maana hata utajiri nimepata. Na nikajua kumbe unaweza ajiri mtu ambaye ako na Mungu na wewe una Mungu na unabarikiwa. Unajua Mungu ako na huruma. Yaani analeta mali kwako ni kwa sababu kuna mfanyikazi mzuri. Maana hata Potiphar anasema hii utajiri si kwa sababu nimejua, kwa sababu hii kijana Mungu wake amefanya nikuwe tajiri. Haleluya. Yaani nisimama hapo na hiyo nikasikia nimepata, nikamwambia Mungu nisaidie. Nikaanza kutafuna message kubwa mpaka ni nini inaweza niondoa mbali na Mungu? Niwe saa hii vile Mungu anatafuta niwe karibu na yeye ili ni prosper, because I need to prosper. Yaani wakati watu wanasema I'm like a watered garden. Huh? I will not wither because I'm like a tree planted beside a brook. How? Kwa nini withering? Kwa nini na kila wakati ni ukame? Nikasema Mungu, mahali Mungu hako hakuna ukame wapendwa. Maana Jehova anatawala. Ai, utazaa. Unazaa matunda. Every season tukikuja, ni lazima tutoke na kitu. Ni lazima tutoke na maembe kwa huo mti, maana wewe ni mti. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo niliwaambia jana, mkiona mambo kama hayo, mti pia unawakilisha mwanadamu. Unaweza ona mti ukikatwa, mti pia unawakilisha mwanadamu. You can be like a tree planted beside the water. Wapendwa, sipokee hiyo neema kuanzia leo. I interact na neno. Wapendwa, yani inakuhubiria mpaka unasaidika tu, unasikia umepata ufunguo. Mwambie Bwana, kumbe ni mimi nimejichanganya. Kujichanganya, nimejichanganya. Otherwise ningekaa vizuri, ningekuwa saa hizo nimeondoka kwa mambo kama hayo. Wangapi wanasaidika? We must prosper. Ni lazima wapendwa tuweze. Na kitu kimoja tumejua ni key of knowledge ama the key of the word of God. Now I think today we are going to launch deeper in prayer, launch deeper in the word. Hizi vitu zote tutazifundisha hapa vizuri ili naye Mungu atusaidie. The power of the word. Unajua the word of God is fire. In Jeremiah, Biblia inasema kwamba the word of God is fire. The word of God is armor. Bwana Yesu asifiwe. In Hebrews inasema the word of God is like a two-edged sharp object ambayo inatawanisha mifupa na nyama. Bwana Yesu asifiwe. The word of God is like water. Wakati unaisoma inakuosha, inakutakasa. Licha ya kukupea ufunuo, yani inakuosha. Wakati mwingine niliambia wapendwa wale watu ambao wanakuanga na mawazo machafu all the time. Niliwaambia kwamba kama unataka uoshe akili yako na mawazo yako na dhamira yako, kuwa mtu wa kusoma neno. Uhitaji kitu kingine, unahitaji tu reading the word of God. Maana ni maji. The word of God is, we were washed in the book of, that is John 15. Nasema vizuri. We were washed through the message we received. Through the message. Kupitia tu ujumbe ambao tulipokea, tulitakaswa, tulioshwa. Kwa hivyo ukisikianga tu kila saa unakuta ni usherati unafikiria, ni kama unataka kuua watu, ni kama unataka kunyonga watu, ni kama unataka kutoroka kwa hii jamii, ni kama sijui nini, yaani vitu zinaitwa kama hizo vitu vibaya. Ukisikia zimekujaa, endelea kwa neno. Pale Mungu anakukujianga. Analetanga maandiko ambayo umeyasoma siku mingi mpaka unauliza hii, na unaanza kupata message from that place. Bwana Yesu asifiwe. Because of that, Mungu atubariki sana. Unaweza soma John 8:32. I still am basing on that key. Wacha niwape hizi verses. John 8:32 is about the power Of the knowledge of the word, the key part ambayo tumesema the knowledge of the key ambayo ni ya neno la Mungu. John, tumesema John 8:32, unaweza soma, and you shall know the truth and the truth shall make you free. Hata wale wapendwa wako wanafahamu. Unaweza soma Hebrews 2 2:3, unaweza soma Hebrews 2:3 na John 1, 1 John 1:4-4. Hebrews 2:3 na 1 John 4:4. Naweza enda kusoma na pia Matthew 28:20. Mahali nilikuwa nafurahia sitakosa kusoma ni Proverbs 24:5. Weka hiyo. A wise man is strong. Eh? A man of knowledge increases in strength. Nilikuwa naangalia hivyo. Kile kitu kinaweza kufanya a wise man, anaona a wise man is strong. What can make you wise? Kitu cha kwanza Biblia inasema kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom and also is fountain of life. Ha? Ukitaka mtu uone mtu anaishi sana ni mtu ambaye anaogopa Mungu. Na hapa ninafurahia maana Biblia inasema zaidi, a man of knowledge increase in strength. Kama unataka u increase in strength hata ya kufanya mambo mengine ambayo inapea changamoto watu wengine, seek for the knowledge of God. Seek the knowledge of God through the word of God. Mambo mengi yametulemea si kwa kitu kingine. Mwaka huu tusikuwe wale watu wa hapa juu juu. Hapa juu juu bila kuingia deeper, mambo mengi itatufanya tuende kwa diviners. Mambo mengi ya hali zingine ambazo zitakuja kwa maishani mwetu zitatufanya tuende kutafuta msaada mahali hapatakikani. Wakati tutakaa hapa juu juu, nataka nikuambie, you can be tossed by any kind of wind. You will be tossed there and there kabisa. Lakini maisha yako ukiyacompose vizuri na ujidiscipline na ujicontain na uwe na mikakati yako vizuri ya kutafuta Mungu. Mungu anatafutanga namna gani? Kwa maombi. Hii kanisa inaelezanga watu vizuri, unaelekezwa. Tuko hapa morning glory, tuko hapa lunch, tuko hapa jioni. Hizo baada umefanya vizuri kwa wiki moja, umejipanga vizuri. Tuko katika prayer and fasting, umeingia kilindini na watu wakiingia, umetembea na wao, uko pale nyumbani, umetengeneza madhabahu yako vizuri. Kuna vile unakutana na jamii, mnaomba pamoja, hata mnafika wakati mnatoa dhabihu, mnakuja kwa hii corporate altar. Nataka nikuambie, huwezi fanya hayo mambo vile nakaa, mambo yako yazuilike. Ukijicompose vizuri na uinteract na neno, ukuwe neno ni part. Hata kama hujui Kizungu, chukua Biblia ya language yako, Kikamba, kuwa naye. Hata kama saizi wewe ni Mmasai, tafuta hiyo Biblia, kuwa naye. Hata tafuta kwa nini, kwa ngungu ziko. Kuwa na Biblia. Leo sema tu nimejidiscipline. Every time I'm dealing with one chapter. Ilikuwa tunaambiwa tukiwa theology school, kama ungekuwa kila siku ukiwa theology unasoma tu one chapter, one chapter. Kama Hebrews and that is Proverbs iko na 30. Mwezi mmoja unaweza soma Proverbs yote. Kila siku soma tu kitabu moja ya Hebrews. Moja tu, Hebrews, that not Hebrews 30, Proverbs. Proverbs moja tu. Only one. Kesho tu soma hiyo ingine. Neno. Hapo ndio nakutana, nikwambia hata ile ufunuo nilikuwa napata juu ya Yosefu. Nilikuwa napata mambo mengi mpaka nikaanza kutengeneza message immediately. Maana Mungu nilifika hapo nikasimama. Kaanza sasa kumeditate. Maana hata mimi nataka niweze kuingia hiyo kapath ambao mtu kama huyo anaitwa Joseph alitajwa na Biblia. This man prospered. Na akiingia kwa gereza hivyo, wamewekwa kwa gereza, hata aweki huko kwa makorido huko ndani, hata wale watu ambao wanasimamia gereza wanamchagua akiwa pale, anaanza kusimamia watu. Immediately anakaa kwa gereza, ako kwa gereza, anatolewa pale, anafanya interpretation of dreams. Mtu ako ameingia zaidi na Mungu. Amen. This is the strength which was working with Daniel, with Joseph. These are the men we are looking to be this year.
Kwa hivyo ya pili ni confidence. Wacha nikupea the second video, wacha nienda haraka tu nimalizie. Maana confidence iko na points mingi, lakini na feel nitazienda kwa haraka. Ya mwisho sasa ni confidence. 1 Peter 5:8-9. Na niunganishe na Psalms 125:1. Kama kuna kitu ambao adui anatumia kuondoa kila mtu, hata wale ambao wamekuja hapa, na hii najua ni wangapi hapa wakiambiwa simama tuombee kanisa, unasikia kamvua kamemwagika kwa moyo wa na kidogo kabla hata saa hizo kama utajitia, na unaanza kujitia nguvu wakati unaanza kuombea watu, kabla ukuje sasa upate stamina la kutoa maneno kwa kinywa, itakuwa ni kama unamalizia maombi. Wangapi tuone? Shetani anatakangi confidence yako namna hiyo. Unajua hiyo nilikuwa usiku nikifanya hii message nikakumbuka hii kamvua, unasikianga yani kama amstukii, unasikia kawapiga kwa, unauliza kwani kuna mvua? Yaani kamvua kingine kanatokanga ni kama kameachiliwa, ni kama mtu alikuwa huko akaachilia maji. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo watu wengi hapo wakiambiwa leo ni wewe utatuhubiria, leo ni wewe tuombee. Kama vile tunafika pale kwa jukwaa tunasema leo tutolee ushuhuda. Mguu unainua unasikia ni kama nakwambia rudi nyuma. Nguvu zimeisha. Hauna nguvu. Na kitu kimoja nikajua, kumbe adui hutumianga njia hii ya ku attack our confidence. Si kwamba hatuna anointing. Ha? Si kwamba huna anointing. In fact, si kwamba huwezi. Unaweza. Hata watu wengine hapa ni vile wamekaa chini, wanaweza hubiri hapa sana. Wanaweza fanya mambo makubwa mpaka tunauliza wewe ulikuwa wapi? Hata tunaulizana, tunaanza kugusana na huyu anakuanga na sisi eh. Lakini saa hii confidence yako iliatakiwa na nani? Na hapo ndio mahali shetani anakuchekeanga, maana ukiinuka hayo hatutakuona tena. Utakuwa mbali na sisi. Hatutakuona. Speed ile utapewa na Mungu utakuwa mbali. In fact hapo ndio umeshikiliwa, ndio umekanyangwa hivyo kitu. Unataka kuona unawaambia na vile unastama, sio watu watakuchekelea, unakaa. Ai, wacha ningojee kama niende naomba Baba, na unakuta unajiombeanga, Baba naondoa hii roho ya kustama. Nani unakuta, unaweza kuta huko unajiombea vitu ambazo Mungu anasema huyu mtoto atakomaa lini, atoke hapa. Maana mimi ni tu, ni kwa nini hawezi kuwa na confidence? Napendaga wakati unajiachilia kwa Mungu, kama wale watu wetu wa mfuli unatokanga huku juu free faller. Na saizi Mungu anasema wacha nikushikilie, maana umeamua unipe maisha yako, nitakutumia sasa. Maana hii Biblia ilikuwa inaniambia kwamba wakati uko na ushujaa kama huu, uko na neno na uko na confidence, you are like a sword. Vile hii billboard yetu inatuambia ni kama sword iliye katika mkononi wa Mungu. Yaani chochote anataka kufanya anafanya bila, yaani unafanya, unaona vile unafyeka vitu, unatoa mambo, yaani mambo yalikuwa changamoto kwa kizazi chenu, yaani unayaondoa tu. You become a sword. Maana yule amekushika ni nani? Mungu. Kuna watu ambao wameenda mbali kushikwa na Mungu kwa sababu confidence waliondoa. Jambo lingine kwamba hawana knowledge, wameenda mbali na neno, na si hata wakisikia neno si watendaji wa neno. Hallelujah. Nilikuwa naangalia this one. This word. Nasema be sober, be vigilant, because your adversary the devil, walks about like a roaring lion. It's not a lion. Hii masauti yote ni ya kutisha, si ati ni sauti ya kumaliza. Seeking whom he may devour. Yaani shetani, unaona, nataka nikwambie, ashame the devil. Hata ukisikia anataka kuleta kawoga kwako, mwashame. Mwambie shetani, enda, mimi ni mtoto wa Mungu. Hata mkimbilie kwa neno haraka. Na leo nilikuwa nasema let us expose the devil all the time. Akikuja kwako muexpose na neno. Mwambie sitakubali woga. Sitaogopa. In fact kuna mahali nilikuwa nina, kumbe Mungu anaandaa nisaidiwe. Na nikasikia nikiongea katikati hii watu wataanza kuniona aje. Na in fact wakati nilianza ku explain issue yangu, mtu wa kwanza kusikiza alianza na burden hiyo kuibeba.
Na kushukulia hatua. Nikauliza, ndio Mungu akaniambia, sasa ile kawogo ulikuwa unasema nikitaja ama nikiongea na watu watanichukuaje? Sasa si ungeumia hapa ama ungekaa hapa? Ungekaa hapa na ungekuwa tu saa hizo umejiachilia katika mahali ambapo si pazuri katika maisha yako. Nikamwambia ongea. Yes, usikubali shetani ati wakati anakuambia nyamaza. Have confidence. Na hata Archbishop alinifurahisha. Siku moja aliniambia, don't take time to pray about your weakness. That's where God comes and stands. So that now he can even disapprove those people who feel they know. Unaona wale watu wanasema wanajua. Mungu analetanga chombo kidhaifu sana. Sometimes I advise one of the bishop. Nikamwambia, you have been looking for somebody who is so much composed, eloquent, what? Nasikia Mungu akiniambia, omba Mungu akupee mtu yote ambao atakupea. Na huyo atakuwa mwana, huyo mtu atakuwa mtoto wako. Huyo unaona ni kama saa hii hana chochote. Maana nikianza kuangalia huyo ako na pesa, anaweza, huyo anaweza, no. Don't go for those things. Usiende kwa hizo vitu. Anajua kuoto, yani Mungu wangu anajua kuokotanga kitu hapo. Kinakaanga ni kama, yani unajuanga ile watu wanasema utility musi ya kitu cha kuopa. Yani hiyo ni kapakuda ingine. Ni neno lingine na nengo huko kwa Ukambani. Yani kale kauzi, uzi ikiwa nyumbani haikosangi kitu cha kufanya nini? Kuna uzi inakaanga pale. Mungu anakuotakanga pale. Na yani unafunganisha vitu mpaka anauliza, na hizi zimefungwa na nini? Ni ile uzi ambayo ilikuwa inadharauliwa hapo. Ile kamba, maana tunatafutanga kamba ile imetoka kwa so ile ambayo ni nyeupe, lakini Mungu alisema sasa hizi ndio manyuzi ambayo natumianga. Si ukuwe mmoja wao siku ya leo katika jina la Yesu. Can you raise your confidence? Can you increase your confidence? Kuanzia siku ya leo sitakuwa. When you launch, hebu niambie, huu mpendwa anaitwa Daniel, wakati wanaambiwa pametengenezwa sanamu na wapendwa wakaambiwa vizuri, fanyeni hivi, mkisikia ngita, turubeta, nini imepigwa, msijaribu kwenda kuabudu ule Mungu mnaabudu. Hawa jamaa confidence walikuwa naye. Yaani hebu niambie, mtu kama Shadrach anaambia Mungu, anaambia Nebuchadnezzar. Now that is a king. Ambao hapa ni askari ambao kabla hata uongee utakuwa juu. Si unaona vile watu wananyanyuliwa juu. Yaani unajaribu kufikia president lakini ukanyange, hata tujuange unapelekwa wapi. Tunaonanga tu ukienda hivyo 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 na ukienda. Na tunasikia tu yaani umeondolewa. Yaani hao wapendwa waliambia mfalme, sikia, kama Mungu ambaye tunamwabudu hawezi kutuokoa kwa huu moto. Hatuongopi moto. Hatuongopi simba. Nione watu wawili hapa. Hata sasa tusilete nyoka, tulete scorpion. Scorpion ni tulete nini? Panya, tulete panya. Wapendwa, kuna watu hapo najua imani yako. Ni kama siku moja one of the church, jamaa mmoja aliweza kukiwa kesha, kaenda kavaa muffin vizuri. Na pastor akawa anahubiri pale. Na kesha inaendelea imeshika vizuri kama vile tunasikiza. Na jamaa akatokea pale amevaa fani, mafi na kila kitu. Na pastor akasema shetani ameingia. Nataka nikwambie hiyo kanisa watu walikuwa wanang'ang'ania ule mlango wa pastor. Wote, hakuna mtu alibaki kesha. Hakuna. Na sasa hivi tulikuwa hapo tukisema, devil we slap you, we bring you down, you'll never rise again. Shetani imekukanyanga. Walikuwa hapo wakisema shetani hauna. Lakini jamaa kaingia, amevaa muffin, amevaa vizuri. Yaani amevaa kile kama scarecrow vizuri. Nataka nikuambie, pastor hata yeye Mike aliacha chini. Waliondoka. Jamaa akabaki pale. Wapendwa, naangalia imani yetu na nikauliza, Mungu si atusaidie? Kwa sababu kuna vitu zingine tukija kama saa hii ukifungiwa na landlord, kesho kama wewe msichana utajipeana kwa kijana, hata utagojea jioni. Yaani unaona solution ya haraka. Ama kama saa hii ni kudanganya, kuna kitu ambao Mungu adui anaweza kuwa anakuandama na anataka saa hii, Mungu anataka adhibitishe jambo katika maisha yako.
Unajua nimejua Mungu anaweza kosa kukuja asubuhi akuje lunch, kabla lunch. Hata sometimes sikuangi na haraka ya vitu vingine. Sikiwa saa hii mambo hayako vizuri, naweza sema wacha ningojee, wacha niendelee kumngojea Mungu. Na Mungu anaweza tumia njia very simple. By lunch atakuwa ameprovide kile kitu nataka. Lakini kwa sababu ya kukua hali ya kukosa kuwa patient, by asubuhi unaanza kujisaidia saa 2, unakosa kuingia katika mlango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I'm saying this because when I look at this man, confidence ambayo ilikuwa na Joseph, confidence ambayo ilikuwa na Daniel. Hebu niambie, wanaume ngapi ambao wakiwa wameona mfalme, mtoto wa mfalme ama msichana wa mfalme, wanaweza kimbia kama Joseph? Joseph later saa hizo angesema, ai, nikipata huyu mama nitakuwa na promotion, nitakula vizuri. I have been with a man in Mombasa. Alinunuliwa premium, sitasahau, ya blue. Hii ni real case ya blue. Na akona akanunuliwa kale kaumbwa kanaitwa nani, Chihuahua. Kale akona Chihuahua anawekanga hapo nyuma. Alafu kila asubuhi anapewa na msichana 2000 za kwenda gym. This is a real story. Yaani jamaa, nilikuja siku moja nikiwa kazi, I in the office. Nikiwa pale, nikamwambia, why have you chosen to go this way? Nikamwambia, unajua huyu msichana wangu ako, huyu mama ako na pesa, ako na pesa. Unajua what followed that man? Leo anaishi maisha mabaya sana. Leo hata sitaki kujua mahali yako, lakini kitu cha kwanza kuenda kazi ilipotea. Ilipopotea vitu zilienda vibaya. Na mambo yalipoenda vibaya, nataka kuambia hiyo gari ilichukuliwa mchana tukiona. Gari ilichukuliwa. Ile Chihuahua nilikuwa nauliza Chihuahua iko wapi? Wapendwa, mimi wacha nikae na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikae na Mungu. Chihuahua haijaonekana tena hata saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninaomba Mungu siku nimjue ya kwamba, wapendwa, mimi napenda huyu Mungu wangu. I feel like crying because of my God. The way he loves me. Mungu ananipenda. Hata kama vitu zingine zinaweza kuwa zinatishia watu, nitakaa na huyu Mungu. Nitaishi na huyu Mungu. Confidence. Pesa isipoteze confidence. Kuna vitu za muda. Chihuahua ilikuwa ya muda. Premium ilikuwa ya muda. 2000 kazi yani pesa pap. Asubuhi unakuta unatoka kwa unatoka tu wanaume unatoka pale kwa meza unakuta 2000 imewekwa. Beatrice 2000 imewekwa hapo. Napata wanaume kama Joseph. Somebody who has no confidence. Anasema I cannot compromise. I cannot do this. I can't, I can't, I can't. I will learn deeper. Kuna vitu zinapatikana, waje hizi vitu za juu juu. Hata nilikuwa nadhani hata si maana hiyo hata ilikuwa KBR hiyo premium. Hata haikuwa ile mpya. Maana saa hizi hata mimi nilikuwa nimenunua. Ndio nilikuwa nimenunua ile nini, ile Succeed by that time. Na saa hizi ndio nilikuwa akipaka na paka mahali pale. Na sasa wangeleta hiyo story. Na I saw vile yeye alipoteza maisha kwa urahisi. Maisha yake ikapotea. Ikaenda. Maana adui alipata nafasi. Doing what? Usikubali. Katika Psalms 12, Psalms 12, 5, 125, that is. Confidence establishes your throne in victory. I want to make that statement. Confidence establishes your throne in victory. That cannot be removed forever. Confidence establishes your throne in victory. That can never be removed. Man naturally becomes a victim of what he fears. I want to make those statements. They are very important. Man becomes victory. Becomes victim of what he fears. You become a victim of what you fear. Ukiwa mtu wa kuogopa, maana kama una confidence katika haya mambo, kama una confidence, kile uko nacho ni woga. Na hiyo woga ndio nakuja kuzalisha kile kitazaliwa kitafanana kabisa na kile unaogopa. Kwa hivyo naomba Mungu atusaidie kwamba Anything you fear holds you captive. This is another statement. Chochote unaongopanga. Ndio nakwambia kuna watu hapa wakiona umati umeenda watu wawili watatu hawezi omba. Nilikuwa na dada mmoja akaniambia, akanishuhudia. Pastor, nimeokoka, Kristo ni Bwana, yes. Nikaongoza ushirika. Sasa nikasikia dada si ameokoka. Nikamwambia hata hiyo sikuombea, si tuombee leo. Kaniambia kesho. Nikidhani kesho tena. Naambia sasa leo uko tayari unaweza tuombea? Jisikie wewe omba. Na in fact I can become what? You can become a captive too. Unaweza kuwa tu hivyo. Na in fact shetani anachekanga hapo. Na wapendwa, nimeona mimi nimefurahia. Si nikwambia juzi kuna attack moja nilikuwa napitia. Na wakati iliingia ikawa saa hizo shetani aniongelesha nisiombe, ati nianze kuchukua gari. Si niko na gari, niende hospitali. Mungu akaniambia pray. This is the time. Tulipigana hapo. Kwambia kabla ifike masaa moja mbili alikuwa ameondoka. Na hakuna hospitali tumeenda. Unaweza sifiwe. Kuna. Unaweza kuwa tu na nilikuwa saa hizo ukikaa hapa na ikikuwa hivi, ikikaa hapa na kuenda hivi. Si hapo ndio shetani anaanza kuongelesha. Hata ukiombea watu hapa, wakati Mungu anataka kufanya miracle, ana shetani anaweza kuambia na ukiombea yeye anakosa kufanyika. Na akifanya na ukitoa alafu hizo vitu za alafu hizo utoa. Sikiza sauti moja, Mungu haongeangi mambo. Hawezi kuongelesha vitu mbili. Sauti ya Mungu inakuanga moja. Na kama unajua kusikiza Mungu, ninaomba leo Mungu atusaidie. I think I will rewrite this message about hearing the voice of God. Maana Mungu akikwambia fanya hivi. Na that one thing I was being told this week wakati nilikuwa naendelea ni kwamba wakati Mungu anakuongelesha kitu, that time when the iron is hot, strike at that moment. Usingojee. Kuna watu ambao wanasema ninangojea ninaenda kufanya. At that time ambaye the iron is hot, umepokea yani ufunuo, umepokea unabii, umepokea neno lako, umesikia hapa pakihubiriwa na hiyo neno ni lako. Even if it's giving sacrifice to God, give it at that moment. Connect yourself to that promise at that moment. Amen. Lakini tumekuwa na sauti ya kusema na siwaze ngojea kesho, wacha niende nisikize Mungu. Na delay na vitu zingine zafanyika. Hallelujah. Confidence. Let's say 25. For the scepter of the wickedness shall not rest. Is it? To pay verse 1. That is a very, hii ni verse moja naitumia sana wakati napigana, ningeirudia. A song of those who trust in the Lord are like what? Mount Zion. This is a confidence which can never be what? Let fear not move you. Fear can move you. Unapoteza familia kabisa, unapoteza biashara, unapoteza opportunity. Hata kuna opportunity mingi mimi siwezi sema kwamba sijapoteza, lakini ikipotea Mungu ananiuliza, ananiambia vizuri, this is the opportunity, nilete huyu mtu kwako ili nikupee opportunity fulani, lakini you never capture. Kuna vitu zingine ulisema kwamba you don't, yani you need to capture them, you don't need even to be uambiwa mahali pengine ama ulisome ama uombewe. Unahitaji usicapture direct kwa madhabahu. Kuna vitu ambazo utaambiwa mahali hapa, uhitaji uende ufanye research immediately, yani ukiact upon them at that time zinakutendekea. Kuna vitu ambazo ukigojea itakuwa ni mlango na utangojea another circle. Utangojea wakati mwingine. Mungu fanya na circles, seasons and time. Time yako akisimamisha opportunity, discern. Ambia Mungu hata ujiombeange tu ya kwamba Bwana nipatie discernment. Wakati wote unainua opportunity yangu, huo wakati niunganike naye. Nitakuwa na move season to season, from strength to strength, from joy to joy. You can move that from faith to faith. Hiyo ndio neema ninaomba Mungu atusaidie ku move this year. Hautakuwa unatoka hali ya chini. Maana Biblia inasema kwamba those who wait upon, who trust upon the Lord, they are like Mount Zion, which can never be moved, but abides forever. May the Lord make you to abide forever in the mighty name of Jesus. Let the power of God make you abide forever in the mighty name Of the Lord. Wacha nifikie hapo, hii message haiwezi. Tusimameni. Tusimameni tu. There's a lot of many points about confidence ningezipeana tukianza na righteousness tukienda mahali pale, lakini nimesikia that is what you can take today. That get these two points. Chukua hizi points ujiombee tu tukimalizia. Nataka tumalizie tu, nitaomba na ministers nikimaliza in the mighty name of Jesus Christ. Si Bwana atusaidie.